Kiboko TV.
Baada ya kuona mradi wa kituo changamani cha mazoezi na kupumzikia wananchi jijini Dodoma ujenzi wake kusuasua, Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Profesa Palamagamba Kabudi amemtaka mkandarasi wa kuongeza kasi ili kumaliza kwa wakati. Mradi huo unajengwa viwanja mbalimbali vya michezo na kupumzikia kwa wananchi. Profesa Kabudi amemtaka mkandarasi kuongeza kasi zaidi huku akizingatia viwango vya kitaifa badala ya kimkoa.
Mapumziko ya wananchi.
Yes.
Kituo changamani cha mazoezi na mapumziko ya wananchi. Kiingereza chake ni nini?
Sports and Recreation Center.
Sasa changamani ni nini?
Changamani ni ile eneo kwa sababu ina michezo, ina activities
Kwa hiyo changamani unataka kusema integrated au unataka kusema nini?
complex.
Complex. Kwa hiyo complex ni changamani. Na mimi najifunza Kiswahili, nitauliza baadaye. Kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kulipa eneo hili la michezo, lakini pia mapumziko kwa maana ya recreation umuhimu mkubwa. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa hilo, lakini kutuwezesha. Sasa Dodoma ni makao makuu ya nchi. Serikali iko Dodoma, ni makao makuu ya nchi. Na kwa sababu ni makao makuu ya nchi, Dodoma lazima uwe na mji, uwe ni jiji lenye huduma za viwango vya juu kabisa vinavyoonyesha haiba na ukuu wa Tanzania. Chochote tunachokijenga Dodoma tujue kinatoa haiba ya taifa, kinatoa sura ya taifa. Mtu yoyote atakayekuja Dodoma ambayo ni makao makuu avione vitu hivi vina hadhi ya kitaifa, sio kimkoa. Hatujengi kituo changamani cha mazoezi na mapumziko ya wananchi cha kimkoa. Tunajenga kituo changamani cha mazoezi na mapumziko ya wananchi cha kitaifa. Manake ni lazima kiwe kikubwa kuliko vyote, ni lazima kiwe bora na cha viwango vya juu. Kwa lazima tufanye marekebisho yatakayokifanya kituo hiki kiwe kituo cha kitaifa. Hatujenge kituo cha mkoa au wilaya. Kipo Dodoma, lakini ni cha nchi, ili Watanzania wenyewe wakija Dodoma na wageni wakija Dodoma wajue kweli hili ni taifa. Kwa hiyo maeneo yote yaliyo madogo yaongezwe, yaongezwe, na tufanye hivyo haraka, na mengine hayana gharama. Kuongeza ukubwa wa viwanja gharama sio kubwa, tunaongeza ile pitch.
Yeah.
Sasa kuongeza pitch hakuna gharama. Mkandarasi hawezi kusema kwamba nimemuongezea mzigo mkubwa kuongeza ukubwa wa pitch. Lakini mtaalamu mwelekezi, simamia viwango, simamia viwango. Lakini pia liwe ni eneo linalopendeza, muonekano, tunasema ni
Athletics.
aesthetics.
Yeah.
Aesthetics. Unajua hakuna mahali ambapo ni kijani kwa haraka kabisa kama Dodoma. Ndio maana Dodoma ikinyesha mvua moja tu tayari pako green. Mimi naamini eneo hili, hebu tujaribu, tuchague maeneo ya kuweka water fountain za kurusha maji juu ndani ya viwanja au nje ya kuzunguka viwanja.
Na siku hizi hayatatumia umeme kwa sababu tunatumia nguvu ya jua. Maji yaruke muda wote. Baada ya muda eneo hili litakuwa na ubaridi usiokuwa wa kawaida. Ukienda hoteli ya Hyatt Dar es Salaam, wamejenga yale mabwawa ya maji yale, na maji mengine yanatiririka. Yale sio mapambo. Ndio maana ukifika pale ghafla hali ya hewa imebadilika. Lazima tulifanye eneo hili liwe kijani, lakini tulifanye eneo hili liwe na hali ya hewa. Unajua hapa hali ya hewa ni kavu, ndio maana ukifua nguo ndani ya dakika 2 imekauka. Maana yake tukirusha maji baada ya muda humidity itaongezeka, lakini pawe kijani. Sasa Dodoma huhitaji, nenda pale St. Gaspar. Ukifika St. Gaspar ni Dodoma nyingine, kwa sababu wana miti. Chimba visima kupunguza gharama ya maji. Sijui kama kuna provision ya kuchimba visima. Boreholes. Mwagilia, weka fountain, rusha maji. Kama ndani haiwezekani, tutafute eneo ili baada ya muda kituo hiki kiwe ni kituo ambacho kinaonekana. Sasa hatuwezi kuwa na mradi ambao hauna mwisho. Kweli sisi tuna wajibu wetu kama mlivyosema wa kuhakikisha fedha zinatolewa na tutahakikisha zinatolewa, lakini mkandarasi lazima aongeze kasi sawa na changamoto ya fedha, lakini sio kila kitu kinahitaji fedha. Nimesoma taarifa hii mlioniletea, ana vibarua wachache. Je, ni kwa sababu hana hela? Kwa nini asiongeze vibarua
Actually nashindwa kuwalipa wengi kwa wakati mmoja.
kwa wakati mmoja?
Yes.
Kwa anahitaji fedha ile walipe wengi kwa wakati mmoja. Haya, kwa mimi ningependa kasi iongezeke na haya mengine tutayabeba. Najua Dodoma kwa sababu ni mji mkuu wa nchi na serikali iko hapa. Huu ndio uwe mji wa utamaduni, sanaa na michezo. Kiingereza, this should be the cultural city of Tanzania. Na moja ya kuifanya Dodoma kuwa ni mji wa utamaduni, cultural city of Tanzania, ni viwanja hivi changamani. Tutakuwa na majumba makumbusho, museum. Kwa upande wetu sasa lazima tujenge National Gallery, National Art Gallery, itapata Kiswahili chake, lakini jumba la maonyesho ya sanaa inaitwa National Art Gallery, ili hapa tuwe na majumba ya makumbusho, tuwe na National Art Gallery, tuwe na vitu kama hivi ili kufanya mji huu uwe. Lakini vituo hivi ni muhimu sana kwa wananchi wa kawaida na watumishi. Hatuna maeneo ya kutosha ya watu kwenda kupumzika na kufanya shughuli zao hasa mwishoni mwa wiki. Ndio maana hizi walkways hizi zinatakiwa nyingi. Sasa hili tuko huku, hilo tutaliongea tukienda kule. Panatakiwa pawe na mahali ambapo watu watakuja kutembea, kuja jioni, watu wazima na watoto, lakini pia watumishi watembee, waburudike na tufanye shughuli nyingine kama mlivyosema. Kituo changamani hiki kiweze pia kuwa na uwezo panapohitajika kufanya mashindano ya michezo, lakini pia tujenge eneo hili liweze pia kuhudumia watu wenye changamoto, sio kama Kiswahili sasa ni walemavu, wenye ulemavu, watu wanaoishi na changamoto ya ulemavu, mahitaji maalum.
Mahitaji maalum.
Sio kama hilo limefikiriwa.
Yeah.
Watu wenye mahitaji maalum, watu wenye mahitaji maalum pamoja na michezo yao. Sasa mtu mwenye mahitaji maalum unaweza kumweka kwenye wheelchair, lakini pamoja na michezo yao. Mchezo gani ambao watu wenye mahitaji maalum wanaocheza kwa rahisi? Table tennis au badminton?
Table tennis.
Table tennis.
Lawn tennis.
Lawn tennis. Lawn tennis. Lawn tennis.
Hata football. Wanacheza.
Ili watu hawa wenye changamoto na mahitaji maalum nao pia wawe sehemu ya kituo hiki. Na mimi sijajua vyuo vikuu vinavyotuzunguka ni vingapi vinatoa masomo katika sayansi ya michezo, lakini pia kwa mahali pa mafunzo kwa wanafunzi wa vyuo vya UDOM kama wanatoa shahada hiyo, St. John's University of Tanzania kama wanatoa shahada hiyo, pia kwa mahali pa mafunzo. Lakini narudia tena, Tunajenga kituo changamani cha mazoezi na wananchi na kupumzika wananchi cha kitaifa na sio kimkoa. Hatuwezi kusema mengi, lakini ukweli lazima kasi iongezeke. Ushauri elekezi, tusaidiane. Yaani hatuwezi kuwa tunaomba nyongeza ya muda, nyongeza ya muda. Kama tutakuwa na maombi ya nyongeza ya muda, yawe maombi ya nyongeza ya muda ya mwisho. Tupige hesabu, tuombe nyongeza ya mwisho. Tusiombe kwa sababu tunataka kuomba nyongeza, alafu baada ya muda imeisha. Tuwe wa kweli. Kwa hiyo nataka tufanye nini? Naagiza tufanye tathmini ya utekelezaji wa mradi mzima, changamoto zake, jinsi ya kuzitatua na muda sasa tutakaokubaliana lazima tuwe tumekamilisha ujenzi. Nje ya hapo hatua zichukuliwe. Fanya tathmini. Sisi washitiri, mwakilishi wetu hapa, mtaalamu mwelekezi na mkandarasi mwenyewe, tujue nini ili yeye afanye wajibu wake, sisi tutimize wajibu wetu, lakini wewe kwa sababu tumekupa jukumu uhakikishe sisi na wao tunatekeleza mkataba, lakini tunakuja na kitu ambacho kinapendeza. Ili kituo hiki tuna kingine Dar es Salaam tunajenga, na miji gani mingine tunapanga kujenga baadaye?
Na kile cha Malia.
Malia kule kwenye chuo. Lakini hiki ndio kinastahili kuwa kikubwa kuliko vyote. Na mimi nasema sio tu wizara yetu, hata wizara nyingine sasa au hata taasisi nyingine zijue haziji kujenga katika mkoa wa Dodoma, zinakuja kujenga kwenye makao makuu ya nchi. Kwa vitu hivyo ni lazima vionyeshe haiba ya ukuu wa nchi. Sasa mtu kiwanja anachokiona Dar es Salaam anakuja kukuta cha Dodoma ni kidogo zaidi. Sasa haya ni makao makuu ya nchi. Jumba la makumbusho litakalojenga Dodoma lazima liwe kubwa, liwe la kitaifa. Na hawa wakandarasi wa Kichina ni mafundi wa kujenga vitu vizuri sana. Wasimamiwe wajenge hivyo vitu vizuri ambavyo wamevijenga China na hapa vije. Kama ni hiyo aesthetic hapa, hakuna watu wanaojua kujenga vitu vyenye aesthetic vizuri kama Wachina. Sasa vile unavyovijenga kule na hapa wafanye nini? Jenge.
Tafadhali subscribe chaneli yetu ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.
Kiboko.